Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu al-Imam al-Barbahari rahmatullahi ta'ala alayhi, thumma afdalu an-nas ba'da haula ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam al-qarnu al-awwal alladhi bu'itha fihim al-muhajirun al-awwalun wal-ansar wa hum man salla al-qiblatayn. Naam, muallif rahimahullahu ta'ala ameanza kuzungumzia manhaj ya ahli sunna wal jamaa tujah ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ameanza kuzungumzia ahli sunna wal jamaa kuhusu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya kuzungumzia mlango huu tumuelezee nani sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate kufahamu nani anakuwa sahaba na nani sio sahaba. Taarifu za kumuelezea sahaba ni nyingi sana, lakini taarifu nzuri ni Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Nukhbatul Fikr. Anasema sahabi huwa man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik walau takhallalat alayhi riddatun ala sahih. Sahabi yule ambaye man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye aliwahi kukutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna baadhi yao wanasema kwamba man raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yule aliyemuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii sio nzuri kwa sababu kuna masahaba ambao walikuwa ni vipofu kama Abdullah ibn Ummi Maktum hajawahi kumuona Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam. Kwa ajili hiyo wanawachuoni wanasema at-ta'biru bil liqa au la min at-ta'biri bir ru'ya. Tumeelewana? Kusema kwamba aliyekutana naye ni bora kuliko kusema aliyemuona. Kwa sababu gani aliyemuona? Kwa sababu kuna masahaba ambao hawajawahi kumuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Tumeelewana? Naam. Na miongoni mwa masharti ya taarifu, masharti ya kuelezea kitu Kiarabu, masharti yake usiache kinachohusika wala usiingize kisichokuwepo. Kwa unapoelezea kitu usiachie madkhal ya kuingia jambo lingine. Kwa ukisema man raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, utaulizwa na wale masahaba walikuwa vipofu ambao hawajamuona. Kwa taarifu yako itaitwa taarifu madkhul, taarifu ambayo ina khalal, ina upungufu. Kwa Ibn Hajar akasema kwamba man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atakayekuwa amekutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni sharti ya kwanza. Mu'minan bihi, ili hali amemwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu ambaye amemwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hajawahi kukutana naye sio sahaba. Ndio mtu ambaye amemwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ameishi zama moja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hajawahi kukutana naye, huyo sio sahaba hata kama alimwamini. Mfano wa An-Najashi. An-Najashi aliishi zama moja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walam yu'min bihi, afwan, wa amana bihi, na alimwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walam yalqa, hakuwahi kukutana naye. Kwa hiyo An-Najashi alimswalia Bwana Mtume, si ndio? Naam, An-Najashi ni mu'min na ni katika watu wema, lakini sio sahaba, sio sahaba. Anaitwaje kitaalamu? Anaitwa mukhadram, anaitwa mukhadram. Man amana bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yalqa fahadha mukhadram wa laysa bis-sahabi wa laysa bit-tabi'i, na wala sio tabi'i, ni mukhadram anaitwa. Mwingine katika mukhadramun ni nani? Uwais al-Qarni. Uwais al-Qarni aliishi zama moja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na alimwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakukutana naye. Hadha yusamma bi al-mukhadram. Kwa man amana man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik, sharti afe katika hali hiyo, afe akiwa ni mu'min. Kwa hiyo wale wa masahaba waliomwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu wakartadi wakafa ili hali murtaddun, sio nani? Sio masahaba, sio masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale waliomuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ana hawakumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia sio masahaba. Haya ndio masharti ya masahaba wa Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam. Kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yudhaduna rijalun an haudhi, kuna watu watazuiliwa kuja kunywa katika haudhi yangu siku ya Kiyama.
Mtume anasema katika baadhi ya riwaya hadithi, a'rifuhum wa ya'rifuni, watu ambao nawafahamu nao wananifahamu. Fa aqul, nitasema mimi kuambia ashabi ashabi. Katika baadhi ya riwaya nitasema usaihabi usaihabi, masahaba zangu masahaba zangu. Nitakuwa wanazuiliwa, nitawaambiwa kwamba fa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui kitu gani ambacho wamekizusha baada yako. Kuna riwaya nyingi nyingine kwamba fa innahum irtaddu anil islam. Hadithi hizi wamezitumia baadhi ya mashia kusema kwamba masahaba wote si waadilifu kwa hadithi hizi, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema hawa ni masahaba zangu na masahaba wenyewe walikuwa ni murtaddun au ahdathu fi madha fi lislam. Bali katika riwaya Mtume anasema a'rifuhum wa ya'rifuni, lakini mbele ya Ahlus-Sunna wal Jamaa as-sahaba kulluhum udul. Lakini hawa sio masahaba tena, kwa sababu ni wale watu ambao baada mauti nabii sallallahu alaihi wasallam irtaddu wa matu ala ish ala ridda, kwamba walirtadi na wakafa ili hali ni murtaddun. Falaisu bisahaba bal falaisu bimuslimina aslan. Ndio na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anasema a'rifuhum wa ya'rifuni, na anasema ashabi ashabi, binaan ala ilmihi alladhi mata fihi, kwa kujengea ilmu yake ambayo alikufa nayo kwamba wale ni watu wake. Na ndio maana wale malaika watamwambia fa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, Mtume alikuwa hajui wale watu wamefanya nini. Tumeelewana? Naam. Kwa la dalila li arrawafid fi hadha, hakuna dalili ya arrawafid katika hilo. Kwa hivyo hata kama atakuwa sahaba lazima afe ili hali Muislamu. Kisha al-Imam al-Hafidh akasema walau takhallalat alayhi riddatun ala al-asah, wale ambao walirtadi kisha wakasilimu, yani walirtadi kisha wakarejea katika Uislamu, fahadha lam yazal sahabiyan, hatoacha kuwa ni sahaba na fadhila zake za usahaba zitabakia vile vile, kwa sababu at-tauba tajubu ma qablaha, kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, tauba ya mtu inafuta madhambi yaliyotangulia. Na hakuna shaka kwamba al-auda ila al-islam tu'tabaru tauba, kurejea katika Uislamu inazingatiwa kuwa ni tauba kwa sahaba ambaye alirtadi alafu akarejea tena katika Uislamu, yu'tabaru sahabiyan ala alqawli arrajih, ala alqawli arrajih. Qala rahimahullah, thumma afdalu nnas ba'da haula ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha bora ya watu baada ya hao. Wapi hao? Wale masahaba 10 al-ashara al-mubashsharun bil janna. Baada ya hao ni masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alqarnu al-awwal alladhi bu'itha fihim, karne ya mwanzo ambayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa katika karne hiyo. Qala almuhajirun alawwalun wal ansar, nao ni muhajirin wa mwanzo na maansar, wa hum man salla alqiblatayn, na hawa ni wale ambao waliswali qibla viwili. Maelezo haya muallif amekusudia kubainisha mambo mawili. Jambo la kwanza amekusaidia kubainisha afdalu nnas, afdalu sahaba baada al-ashara al-mubashirina bil janna, bora ya masahaba baada wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo ni nani? Ni as-sabiquna al-awwalun, wale karne ya mwanzo. Na ameashiria aliposema al-qarnu al-awwal, ameashiria hadithi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameipokea al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Ibn Mas'ud, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kwa bora ya watu ni karne yangu mimi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay baada al-ashara al-mubashirina bil janna, baada ya wale masahaba 10 wanaofuata ni karne yake bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo anasema, aliposema al-qarnu al-awwal, karne ya kwanza, muallif amekusudia madha? Amekusudia ishara ila dhalikum alhadith, kuiashiria hadithi ile, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum. Hadha al-amru al-awwal. Jambo la pili aliposema wahum man salla alqiblatayn, anakusudia kuwaeleza wale masahaba ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Ni nani hawa as-sabiquna al-awwalun? Wametofautiana wanawachuoni kwa kauli hizo mbili. Man hum as-sabiqun al-awwalun? Kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema maulama wametofautiana katika kauli mbili, lakini Imam Shaukani ananukuu kauli nne. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar ndio wale waliozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, la yastawi minkum Man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, kwa man anfaqu min qabli al-fathi, waliotoa pesa zao kabla ya fathu Makkah na wakapigana pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa baadhi ya wanawachuoni wanaona hao ndio as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Hadha qawl min aqwali ahli al-ilm. Kauli hii inazungumzia katika kuwaainisha wale as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar. Ni nani hao waliotangulia wa mwanzo? Baadhi ya wanawachuoni wanasema alladhina anfaqu min qabli al-fath. Na kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema la, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar hum man salla al-qiblatayn, ambao waliudiriki Uislamu wakaswali wakati wa watu wanaelekea Baitul Maqdis na wakaja wakaswali wakati watu wanaelekea Makka al-Mukarrama. Kwa wale masahaba waliosilimu baada ya watu kwa wanaelekea Makka, fahaula laisu bi as-sabiqina al-awwalin. Ndio, naam. Wa hadha huwa al-qawlu ar-rajih, na hiyo ndio qawlu ar-rajih kwamba as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar hum man salla al-qiblatayn, ni wale ambao walidiriki kuswali vibla vyote viwili, waliswali wakielekea Baitul Maqdis na waliswali wakielekea Makka al-Mukarrama. Lakini hili yani masahaba wengi sana ambao hawajadiriki vibla viwili, kama vile Abu Huraira, kama vile Khalid ibn al-Walid, masahaba ambao taakhara islamuhum, ambao waliislamu baadaye. Kwa hawa sio sabiquna al-awwalun kwa mujibu wa hawa wanawachuoni, lakini hadha la yanqus min fadlihim wa aqdarihim. Nazungumzia al-mufadhala, kuwafadhilisha baina masahaba wao kwa wao, lakini haina maana kwamba hawa nao hawana fadhila. Naam, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Hawafanani kidaraja mbele za Allah subhanahu wa ta'ala wale watu waliotoa kabla ya fathu Makkah na wakapigana pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawafanani na wale ambao walitoa na kupigana na Bwana Mtume baada ya fathu Makkah. Lakini wa kullan wa'ada Allahu al-husna, na makundi yote mawili haya Allah amewaahidi pepo. Kwa hapa tunazungumzia mufadhala, si kwamba hawa daraja lao dani yajuzu ta'nu fihim na wale wa mwanzo la yajuzu ta'nu fihim, fala yajuzu ta'nu fi sahaba batatan. Tumeelewana? Kwa muallif rahimahullahu ta'ala anaposema wahum man salla alqiblatayn, hadha huwa alqawlu as-sahih, hiyo ndio kauli sahihi ya kuwaelezea man hum as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar. Qala thumma afdalu an-nasi ba'da haula, kisha bora ya watu baada ya wote hao, man sahiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wale waliosuhubiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yauma, sawa sawa ilikuwa ni siku moja au shahra au sanatan au mwaka au aqalla au akthar, aqalla aqall au aqalla aqalla au kathur, imeandikwa aqalla min dhalika au akthar. Naam, hiyo ndio inakuwa sawabu, au iwe qalla au kathur, lakini kwangu hapa imeandikwa aqalla au kathur, sawa sawa, au zaidi ya hapo au chini ya hapo. Yani hata sahaba, hata yule ambaye laqiya nabii sallallahu alaihi wasallam sa'atan, hata yule ambaye amekutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kitambo kidogo tu, ili hali mu'minan bihi, akachukua ilmu kutoka kwa Bwana Mtume, warajaa ila qaryati, akarejea katika kitongoji chake, kisha ikamjia habari kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Fahadha sahabi, anazingatiwa kwamba ni sahaba, wa yajibu ihtiramu. Qala taraham alayhi, ni wajibu kumwombea arrahma. Lakini wanasema kwa masahaba taarifu au ada ya maulama, masahaba wawafanyie rahma, bal yataradhauna, taraham alayhi ay taradhi anhum, kuambia radhiyallahu anhum, kwa ni wajibu jambo hilo, ni wajibu insha Allah. Qala watadhakkar fadla, na utaje fadhila zake, watakufa an zallate, na kujiepusha na makosa yake. Wala tadhkuru ahadan minhum illa bikhair, na wala usiwataje yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa khairi, liqauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha dhukira ashabi faamsiku, watakapotajwa masahaba zangu kwa ubaya, faamsiku, basi jizuieni kuwataja masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ubaya. Fa idha dhukira ashabi Watakapotajwa masahaba zangu faamsiku. Hadithi hii ni ndefu, iliendelea ikasema wa idha dhukirat an-nujum faamsiku, kadhalika zitakapotajwa ilmu za nyota kadhalika jizuieni. Kadhalika akasema wa idha dhukira al-qadaru faamsiku. Hadithi hii ameitoa al-Imam al-Baihaqi wal-Imam at-Tabarani katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, wa hasanahu al-Imam al-Albani rahimahullah. Kwa hadithi ni hadithun sahih, idha dhukira ashabi faamsiku, akhrajahu al-Baihaqi wa at-Tabarani wa huwa hadithun hasanahu al-Imam al-Albani rahimahullah. Kwa haifai kuwatukana wala kuwatani masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala rahimahullah, wa qala Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna qala man nataqa fi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bikalima, yoyote ambaye atakayezungumza kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam bikalima, ay bikalimatin nabiya, bikalima ay bikalimatin nabiya, yoyote ambaye atakayezungumza masahaba wa Bwana Mtume kwa neno baya, qala fa huwa sahib hawa, fahamu kwamba yeye ni sahib hawa, ni mtu wa matamanio. Yoyote ambaye atakayezungumza masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, usije ukaelewa tunaposema masahaba kwamba atakayewazungumza wote kwa ujumla. Yoyote ambaye atakayemzungumza yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa neno baya, fa'lam annahu sahib hawa. Na al-Imam Sufyan ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala aliposema fa'lam annahu sahib hawa, ay sawaa kana kharijiyan au nasibiyan au rafidiyan, sawa sawa huyo anayozungumza masahaba kwa ubaya, ay yakuna min arrawafid, sawa sawa katika makundi ya kishia, au min an-nawasib, au katika makundi ya kinawasib, au min al-khawarij, au sawa sawa katika makhawarij. Makundi haya matatu ndio wanawazungumza masahaba kwa ubaya. Ashaira, Kullabia, ugomvi wetu na wao ni katika itikadi, mambo yanamhusu Allah subhanahu wa ta'ala, hawatukani masahaba wa Bwana Mtume. Makhawarij wanawatukana baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ka Uthman ibn Affan wa Amr ibn al-As wa ghairihim, makhawarij. Umeelewana? Naam. Kwa hivyo fahuwa sahib hawa, sawa sawa alikuwa ni katika makhawarij wanamtukana Uthman ibn Affan na Amr ibn al-As na wengine, au amekuwa ni katika nawasib ambao wanawatukana masahaba katika alu baiti nabii, yani kama Ali ibn Abi Talib wal Hasan ibn Hussein wa man nazala minhum. Kadhalika hao ni ashab hawa. Na arrawafid ambao wanawatukana baki ya masahaba isipokuwa alu baiti an-nubuwa. Tumeelewana? Naam. Kwa hivyo aliposema al-Imam Sufyan ibn Uyayna fahuwa sahib hawa, ay sawaa kana min al-khawarij au min al-nawasib au min ar-rawafid. Qala wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ashabi kan-nujum, masahaba zangu sawa sawa na nyota, biayihim iqtadaytum ihtadaytum, kwa yoyote ambaye mtakamfuata mtaongoka. Biayihim iqtadaytum, kwa yoyote ambaye mtamfuata ihtadaytum, mtaongoka. Tayeb, hadha alhadith, hadithi hii ameitaja al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Bayanu Fadli al-Ilm, Bayan Fadli al-Ilm. Hadithi hii ameitaja al-Imam Ibn Abd al-Barr fi Bayani Fadli al-Ilm, na hadithi hii ni hadithun dhaif, dha'afahu al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ameidhoofisha al-Imam Ahmad ibn Hanbal, qala la yasihu hadha al-hadith. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal hadithi hii ashabi kan-nujum amesema la yasihu hadha al-hadith. Na al-Imam Ibn Abd al-Barr alipoitaja hadithi hii kadhalika amesema hadha al-hadith isnadun la taqumu bihi hujja, hadha al-hadith isnaduhu la taqumu bihi hujja, hadithi hii isnadi yake haisimami kwayo hujja. Na al-Imam Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala asema hadhihi riwayatun saqita, hadhihi riwayatun saqita. Al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala yaqul hadha hadithun mawdu', hadha hadithun mawdu'.
Kwa hadithi hii, hadithi si sahihi. Ashabi kanujum, masahaba zangu ni kama nyota, biayihim iqtadaitum ihtadaitum. Ndio hadha hadithun mawdhu' kama qala al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala, na kadhalika umesikia maneno al-Imam Ahmad ibn Hanbal na maneno al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala kwamba hadithi hii sio sahihi. Kadhalika min babi al-faida, hadithi hii wanahitaji mashawafi, wanataja Shafiia katika masala ya kifiqh. Ukisoma katika vitabu vya Shafiia wanaitumia hadithi hii katika kustadili kwamba kauli ya sahaba ni hujja au sio hujja, kauli sahaba al-hujja au sio hujja. Wanatumia hadithi hii kwa sababu madhhabu ya Shafi'i kwamba kauli ya sahaba ni hujja. Madhhabu ya Shafi'i al-qadim, madhhabu ya Shafi'i al-qadim, kauli ya sahaba ni hujja, na dalili yao ni hadithi hii, ashabi kanujum biayihim iqtadaytum ihtadaytum, na hadithi ni dhaifu. Kabla ya kumaliza mlango huu unahusiana na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yataendelea maelezo kwa sababu Imam At-Tahawi kitabu chake hajakipanga katika al-abwab, fa huwa yasru al-kalam sardan. Hapa ametaja mambo yanayohusiana na masahaba na huko mbele anakuja kuyarejea tena insha Allah subhanahu. Kabla ya kumaliza, wanawachuoni wanataja asbabu ta'ni fi sahaba, wanataja sababu zinazopelekea watu kuwatani masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa sababu kubwa zinazopelekea watu kuwasema vibaya masahaba ni az-zandaqa. Az-zandaqa, zandaqa maana yake ni an-nifaq, maana yake ni an-nifaq. Wengi ambao wameingia katika Uislamu na kuanza kuwatani masahaba, wengi wao ni wanafiki. Lakini istilaha ya zamani walikuwa wanatumia an-nifaq, na istilaha ya kisasa min al-mutaakhirin inaitwa az-zandaqa. Zindiq man yudhhiru al-islam wa yubtin al-kufr, ni yule ambaye anadhihirisha Uislamu na anaficha ukafiri, anaitwa zindiq. Na hiyo ni taarifu ya munafiq, na hiyo ni taarifu ya munafiq. Kwa sababu kubwa inayopelekea watu kuwatukana masahaba, sababu ya kwanza ni az-zandaqa, ay an-nifaq. Ndio maana al-Imam Sufyan ibn Uyayna katika baadhi ya sehemu nyingine anasema, fa idha ra'aita man yat'an fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'lam annahu zindiq. Unapomuona mtu ambaye anawazungumza masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ubaya, fahamu kwamba huyo ni munafiq, zindiq, zindiq. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni at-ta'nu fi al-islam nafsihi. Sababu ya pili at-ta'nu fi al-islam nafsihi. Mkimwona mtu anawazungumza masahaba kwa ubaya, basi lengo lake ni kutia dosari Uislamu wenyewe. Yuridi an yatawassal ila ta'ni fil islam, kwa sababu Uislamu huu umenukuliwa na watu, yani Uislamu umeteremka kwa Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu waliochukua ule Uislamu. Kwa hiyo ikiwa hawa watu waliopokea Uislamu kwa Muhammad alayhi salatu wasallam ndio hao waovu, ndio hao waongo, ndio hao wezi, ndio hao madhalimu, bila shaka itakuwa walichokichukua sio sahihi, au wanaweza kukigeuza, au wanaweza kukigeuza. Kwa mtu ambaye anatani masahaba, kad yurid at-ta'na fil islami nafsihi, anaweza akawa na lengo la kutani Uislamu. Kadhalika katika baadhi ya mambo anayozungumza ahlu al-ilm ni al-khilafat as-siyasiyya, al-khilafat as-siyasiyya. Sababu za kuwatani baadhi ya masahaba ni khilafu za kisiasa. Ukiangalia makhawarij wanamzungumza Uthman bin Affan, hoja zao zote za kisiasa, hoja zao zote za kisiasa. Alafu baadaye ikaja kuwa ni itikadi, lakini asili yake ilikuwa Uthman ameshakuwa mzee, hawezi kusimamia mambo ya uongozi sawa sawa. Kwa nini Uthman anamtawalisha mdogo wake upande wa mamake Al-Walid ibn Uqba ambaye alikuwa ni asi, anakunywa pombe wa kadha, na ni asbab siasia, sababu za kisiasa. Kwa sababu za kisiasa inaweza kuwa ni sababu at-ta'nu fi madha, fi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunasema kwamba masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wanadamu na wanawezekana wakawa na makosa, na wanawezekana wakawa na sio, wanawezekana wana makosa yao, lakini Ahlus Sunna wal Jamaa kwa sababu ya kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala yadhkurun illa ish illa jamila ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hawayataji isipokuwa mema. Ama maovu yao au mabaya yao walioyafanya, bila shaka masahaba Wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafara lahum. Wasuila al-Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ameulizwa kuhusu masahaba, akasoma aya akasema, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu yafalun. Masahaba ni watu ambao wameshatangulia, wana mambo yao ambayo yameshapita, wanaelewa chuma kwa maslahi yao na mabaya dhidi yao, na hamtoenda kuulizwa siku ya Kiyama kuhusu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo tunasema kwamba mathalan al-Imamu Ahmad ibn Hanbal au al-Imamu Abdullah ibn Mubarak au al-Imam Sufyan ibn Uyayna au al-Imam Sufyan ath-Thawri au al-Imam Shafi'i, hawa wana makosa yao, lakini Allah subhanahu, narju min Allah subhanahu wa ta'ala an yaghfira lahum, kwamba Allah atawasamehe hawa. Basi maneno hayo kwa masahaba min babi ish? Min babi aula. Maneno haya kwa masahaba min babi aula. Naona mmechoka, mimi nataka niendelee. Naona mnasinzia. Au ndio mmoja katika wanawachuoni anasema idha tala majlisu adh-dhikr kana lishaitani fihi nasib. Majlisi ya elimu, kikao kinapokuwa kirefu, basi kana lishaitani fihi nasib, shaitani anaanza kuingia, mwingine anasinzia, mwingine anapiga story, shekhe naye anaanza kusahau maalumati, basi tena mradi kwa inatosha inshallah. Katika darasa itakayofuata biidhnillah tutakuja kuzungumzia masala ya sam'u wa ta'a liwali amri almuslimin.